Mtumishi wa Mungu anakumbatia watu wanaoteka Watanzania, eh? Alafu wakiwateka wanawatocha, wanawabaka, wanawafanya chochote, eh? Mtumishi wa Mungu anakumbatia mtu anayeua watu, kina Mzee Kibao anawakumbatia. Serikali ile ya kuteka wananchi, ya kuua wananchi, Mwamposa yule mnayemwita si ndo mtumishi wa Mungu, sijui anawapeni sijui mafuta sijui nini nini, utapeli mtupu. Mmemuona leo, eh? Hii serikali ambao juzi huyu mama juzi katoka kufungia kanisa lingine kwa sababu tu ya mtu kukemea kuhusu utekaji wa Tanzania. Mwamposa anamkumbatia leo, anampa legitimacy yule mama, hajali, anaangalia yeye kwake hapa kwamba yule mama kampa kile kiwanja cha Tanganyika Packers sijui ni nini afanye kanisa. Kwa hiyo yeye hiyo imemtosha. Nyie wengine mtajijua, mtekwe, mfe, mnyimwe haki ya kuabudu, mtajijua, mnyimwe uchaguzi wa haki. Yeye Mwamposa hajali, yeye anaangalia hapa. Haya, mnatuonaga kina Mange vichaa tunavyowaambiaga hawa watu hawafai. Mmeona? Anyway, nimeona pia wamesha toka pia kuanza kutishia watu kuhusu maandamano ya kesho. Guys, listen. Listen. Mtatishiwa zaidi ya hapo, lakini hamwezi kutishika anymore. Safari ya ukombozi lazima ianze kesho. Lazima ianze kesho. Kesho kila mtu ajitokeze kwenye makanisa ya Gwajima. Kila mtu ajitokeze, tupambane tunavyoweza. Alafu baada hapo tutapanga tarehe ya maandamano ya nchi nzima kesho. Yaani kama wewe ulipo mji ulipo kuna kanisa la Gwajima lazima uende kesho. Hivyo no one is coming to fight for us. Mmeona leo mafisadi wote wamejikusanya pale ndugu zangu. Wale watu yani hawana hata plani ya kuachia hii nchi ndugu zangu. Hela ni nyingi, hela nyingi, matrilioni hayo wanamwachia nani? We have to fight for ourselves. Lazima tu fight nchi irudi kwenye mikono yetu ndugu zangu. Lazima tuitoe nchi kwenye mikono ya hawa mbwa. Lazima tuitoe nchi kwenye mikono ya hawa mafisadi, hawa wauaji.
Yaani kama mlivyoweza kumsikiliza Mange Kimambi, huyo ndo dada yetu mbea wa taifa. Na kuna swala ambalo aliweza kuligusia, nafikiri kuna baadhi ya watu ambao pia bado hawana ule uhakika na kilichoweza kuzungumzwa. Ni wazi kwamba dada yetu Mange Kimambi amekuwa na uasi, lakini pia amekuwa na utofauti na serikali yetu inayoongozwa na Amiri Jeshi Rais Samia Suluhu Hassan. Yaani kwa Mange Kimambi haijalishi serikali ifanye mazuri ama ifanye vipi, lakini yeye tayari ameshaenda against na Rais Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo no matter what kwamba serikali itafanya nini ama itakuwa na uzuri kiasi gani, lakini tayari always amekuwa akienda tofauti. Ni kama alikuwa anamzungumzia vibaya Rais marehemu Dr. John Joseph Pombe Magufuli, basi pia sio swala la kushangaa kuweza kumuona Mange Kimambi pia anamsema Amiri Jeshi Mkuu Rais Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo ni swala ambalo ni lazima ukae na utafakari. Yani since tumemjua Mange Kimambi hajawahi kumsapoti wala kumsifia rais yoyote hapa Tanzania. E bwana, cha msingi zaidi tukutane kwenye idara ya comment kwa ushauri zaidi na maoni, lakini kwa hayo yaliyozungumzwa ni kama tulivyoweza kumsikia.